Yes, kwa haraka haraka unaweza ukasema kwamba kesi ya P Diddy au Diddy, Puff Daddy, mmoja kati ya watu ambao pia wanahukumiwa na kesi nyingi tofauti tofauti katika mahakama huko nchini Marekani, unaweza ukasema kwamba kesi yake imeweza kuisha, lakini bwana sakata lake bado ni gumu sana, na tunajua kabisa kwamba hukumu yake tuliambiwa tutasoma Mei 5 mwaka huu, au sio? Sasa mwezi wa 5 ndipo hukumu yake rasmi inaweza kutoka ya mwaka huu wa 2025, lakini akiwa bado yuko huko huko kwenye kutumikia kifungo chake, maana kumekuwa kuna malalamiko mengine ambayo yanazidi kutokea, na mpaka sasa hivi tena bana inaonekana kuna kesi nyingine ambayo imeweza kuibuka kutokana na masuala mazima ya ubakaji, masuala mazima ya kuweza kuingilia watu kinyume na maumbile, mara hivyo, lakini pia kuweza kuuza wanawake. Yani amekuwa na kesi kibao, lakini sasa huyu jamaa, huyu mtu anafahamika kwa jina la Ashley Palm ambaye alikuwa ni ameweza kumshtaki Diddy kwa tuhuma za ubakaji, lakini pia ameweza kuzungumza kwa mara ya kwanza kwenye mahojiano na mwandishi wa habari Ashley Benfield kupitia kipindi cha News Nation Benfield. So Benfield Palm alitoa maelezo kuhusu madai ya ubakaji ambayo aliweza kuyahusisha bana remote ya televisheni, unyanyasaji wa kingono na kushirikiana na Diddy, pamoja na madai yake kwamba Diddy alihusika katika kifo cha Tupac. So maana huyu mshikaji ameweza kushtaki pale kwamba alishaifanyiwa hilo tukio, lakini pia kitu ambacho kiliweza kutumika katika tukio hilo bwana, unaambiwa bwana P Diddy alikuwa anatumia remote kumfanyia kitendo hicho. Hebu vuta picha kwamba remote inafanya hicho kitu kweli, hii kidesign fulani kama haijakaa sawa. So jamaa amekiri kabisa kwamba Diddy alifanya hicho kitu na alikuwa anakifanya hicho kitu kwa kutumia remote ya televisheni, ndo ambapo alikuwa anaitumia kufanyia hiyo kazi bana. Hey, imekuwa ni ngumu sana kuielewa hii, lakini itabidi tu tuielewe. Lakini pia huyu ameendelea kukazia kwamba ni moja kati ya watu ambao pia wameweza kusababisha kifo cha Tupac, so P Diddy anahusika. So mwaka jana bana Palm aliweza kufunguka Diddy kesi ambayo akidai kwamba alimbaka mwaka 2018 kwa kutumia remote ya televisheni kama kisasi kwa maoni ambayo alikuwa anayatoa kuhusu madai ya Diddy kuweza kuhusika na mauaji ya Tupac. Mahojiano haya yameibua mijadala mizito kwenye mitandao ya kijamii huku wengi wakiwa wanataka kwamba sheria iweze kufuata mkondo wake na vitu kama hivyo. Sasa kumbe mshikaji, issue kubwa ambayo ilimpeleka kwenye televisheni kwa ni swala zima la kuweza kuweka ukweli au uwazi wa kifo cha Tupac, kwamba P Diddy pia aliweza kuhusika katika kifo hicho. Lakini pia katika mahojiano akiwa yanaendelea aliweza kufunguka kwamba na yeye pia alishawahi kitendo hicho cha kinyama na P Diddy, lakini aliweza kutumia remote ya televisheni kufanyiwa hicho kitu. Hey, I say that a sad story, noma sana hii. Endelea kutufuatia kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kusubscribe channel yetu ili uweze kupata updates zote ambazo unakuwa unastahili kuzipata kwa muda wote na wakati wote. Ciao.